Hali yako?
Salama kwa habari za kwako.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Idi Mrisho. Ni mwenyekiti wa bajaji kituo cha SUA. Ndio.
Unazungumzia vipi kero ya madereva bajaji na bodaboda kuzuiliwa kupaki ndani ya soko la Chief Kingalu?
Hiyo ni kero kubwa na tumeshafuatilia sana. Tumefuatilia masuala muda mrefu sana. Tunafukuzwa, tukipaki pale tunakamatwa, na tumeshaenda mpaka kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tumefika kupeleka hizi kero zetu, lakini watu wa ni Yono, ilikuwa ni TARURA zamani, sasa hivi ni Yono, wanakuwa wanatukamata. Kwa mfano bajaji unakuta zikija zikishusha maeneo ambayo ni ya parking kabisa, ambazo zimeruhusiwa, ambazo hata daladala anashusha na bajaji anashusha, lakini dereva daladala anaachwa, wa bajaji unakamatwa. Lakini tumejaribisha kufuatilia hizi kero, kuzipeleka katika viongozi wa juu, lakini wameshindwa bado kutusaidia katika hilo. Bado tunaendelea kukamatwa, faini unapigwa shilingi 55,000. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba hili swala linakuwaje.
Na tumesikia kwamba Mheshimiwa Rais leo amesema kwamba hiyo tabia ya kuwazuia madereva bajaji na bodaboda kipindi wakiwa kwenye parking zao, hilo swala limekomeshwa kutoka leo. Wewe ukiwa kama mwenyekiti unaliozungumziaje hilo na unatoa wito gani kwa madereva wenzio, na mmejipangaje, umelipokeaje?
Kwa upande wangu mimi nasema ni swala zuri kwa sisi, tunafurahi madereva bajaji. Mheshimiwa Rais leo kaja katoa maelekezo kwamba na sisi tuwe tunafanya tupate parking yetu ya kupaki, tusisumbuliwe na mtu yoyote, tusiwe tunapigwa fine, kwa sababu sisi tunatafuta hela kama Watanzania wengine. Kipato chetu cha shilingi 500 500 kila siku tunawapakia abiria, tunatoa katika huko kwenye vituo vyetu tunawaleta mjini, ambapo wakitoka tena mjini wanarudi tena makwao, si ndio? Sasa kwa Mheshimiwa Rais leo jinsi alivyozungumza, tunamshukuru kwa sababu rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni rais wa wanyonge, na tunashukuru kwamba kilio chetu kakisikia na kaja leo kazungumza kwamba madereva bajaji tufanyaje, tupewe parking, tuendelee kufanyaje, kufanya shughuli zetu kama Watanzania wengine. Kwa hiyo kwetu sisi hilo madereva bajaji ni swala zuri na tumelipokea kwa moyo mmoja. Tunasema tutaendelea kuchapa kazi.